Sababu ya kwanza iliyonipeleka huko huko, nimesema ilikuwa kwenda kuweka mapingamizi kwa wale ambao kwa maoni yangu hawana sifa za kuwa wagombea uchaguzi huu, na nimefanya hivyo, na napenda niwajulishe Watanzania kwamba nimeweka mapingamizi mawili dhidi ya mgombea John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi, mapingamizi mawili, na vile vile nimemwekea mgombea Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pingamizi lenye hoja moja. Nimemwekea mgombea John Pombe Magufuli pingamizi, inasema iko kwenye kipengele N cha hii fomu ya mapingamizi, kinasema mgombea hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Sasa ni masharti gani hayo? Ndugu zangu, sheria ya uchaguzi inasema, sheria za uchaguzi na kanuni zake zinasema kwamba mgombea urais baada ya kupewa fomu za uteuzi na kutafuta wadhamini, wale wadhamini 200 kila mkoa kwa mikoa 10 ya Tanzania, miwili ikiwa ya Zanzibar, akishapata hao wadhamini katika hiyo mikoa 10, anatakiwa kuwasilisha fomu zake kwa tume siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi. Akishakamilisha wadhamini hao wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria, anasubiri tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 ndiyo anapeleka makaratasi hayo, hizo fomu za uteuzi kwenye tume. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye mamlaka kisheria ya kuhakiki hao wadhamini 200 kutoka mikoa 10 ya Tanzania bara. Sasa huyu mgombea Magufuli alifanya nini ambacho kinamuondolea sifa ya kuwa mgombea? Ametafuta, inaelekea, mimi sijamuona huko nilikokuwa na wala kumsikia, lakini inaelekea ametafuta wadhamini mikoani Tabora, Singida, Pwani, Zanzibar huko Pemba, Dar es Salaam, kila mikoa 10, na akawapata hao wadhamini wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Badala ya kupeleka, kusubiri apeleke fomu hizo za wadhamini kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku ya uchaguzi, mgombea Magufuli akaanza kuwapelekea wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo. Kwa hiyo ukiangalia yale mafomu yake ya uteuzi yamegongwa muhuri, mengine Tabora mjini, mengine Kibaha, mengine Pemba, mengine mjini Magharibi, ili mradi hakuna mdhamini hata mmoja kati ya hao 2000 aliyehakikiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuna. Hakuna. Mnanipata? Sasa sheria inasemaje?
Sheria inasema hivi, sheria ya uchaguzi kifungu cha 32(1) cha sheria ya uchaguzi kinasema kila mgombea urais atawasilisha fomu za uteuzi kwa namna na mahali kwa kadri itakavyoelekezwa na tume, si zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi, kwa idadi ya fomu kama itakavyoelezwa na tume, na ambazo zitakuwa na mambo yafuatayo. B inayohusika na sisi ni majina na anwani za wadhamini, na C ambayo vile vile inahusika na sisi ni namba za kadi za mpiga kura za wadhamini. Kwa anatakiwa apeleke kwenye tume ili tume ya hakiki majina na anwani za wadhamini na namba za kadi za wapiga kura waliomdhamini. Yeye badala ya kupeleka kwenye tume amepeleka kwa wakurugenzi aliowateua huko mikoani. Imekula kwake. Pingamizi la pili hili linamhusu mgombea John Pombe Magufuli peke yake. Linasema hivi: mgombea huyu hajaambatisha picha kwenye fomu za uteuzi. Hajaambatisha picha. Sasa hebu tuzungumze picha. Sawa sawa? Sawa sawa, eh? Tuzungumze picha iliyopo pale. Tuanze na sheria, kwa sababu ni mapingamizi ya kisheria. Hatuendi yale yanayozungumzwa na wale mnaowafahamu. Haya yako kwenye sheria. Sawa sawa. Kifungu cha 38(4)(b) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha za mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, zilizopigwa si chini ya miezi mitatu kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Sasa hiyo ni sheria. Tunaenda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Kanuni ya 37(4)(a) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema mgombea urais anayependekezwa atawasilisha kwa tume sio zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi fomu yake ya uteuzi pamoja na picha 4 za rangi za ukubwa wa picha za hati ya kusafiria zilizopigwa siku za karibuni. Sasa kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Mnafahamu passport size? Si mnafahamu?
Ndio.
Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaweza ukapiga passport umeangalia hivi, mpiga picha yuko hivi.
Hamna.
Hiyo ni passport size. Ukikaa hivi?
Hamna.
Eh? Hapo umenena mbele. Na leo nitakuunga mkono kwenye hili. Picha ya passport size inatakiwa unamwangalia mtu usoni, unaangalia kamera pale ili macho yako yaonekane na masikio yako yaonekane. Hiyo ndiyo picha, na ikatwe kwenye ule ukubwa wa passport size. Sasa kuna mabango mengi sana hapa ya Magufuli yamewekwa, mkayaangalia amekaaje. Halafu mabango, picha hiyo hiyo iliyosambazwa nafikiri nchi nzima kwenye mabango, ndiyo picha ambayo ameipeleka kwenye tume. Amekaa hivi. Kwa kinachoonekana kwenye ile picha ni nusu uso.
Nilijaribu kuangalia kama kuna sikio, hakuna. Hiyo sio picha ya passport size. Hiyo sio picha inayotumika kwenye hati za kusafiria. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa niendelee. Kwa amepeleka picha ambayo sio passport size. Inaweza ikawa ni picha nzuri sana kwenye kampeni na nini, lakini sio picha ya kupelekwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuiambatanisha na fomu za uteuzi. Sawa sawa. Sasa kifungu cha 38(5) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu kidogo cha 4 cha kifungu cha 38, uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili. Sawa sawa. Uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu cha 38(4). Sasa ni nyaraka zipi hizo ambazo zimetajwa katika kifungu cha 38(4) ambazo isipokuwepo hiyo nyaraka imekula kwako? Sawa sawa. Kinasema kifungu kile 38(4) b, kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha kama ambavyo imeelekezwa na tume. Sasa tume imeelekeza katika makabrasha yake haya, katika maelekezo yake haya, imeelekeza upeleke picha ya passport size. Picha ya passport size unamwangalia mtu pa, ili uonekane masikio na macho. Ukikaa hivi imekula kwako. Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari wa Dodoma, hayo ndiyo mapingamizi tuliyoyawasilisha leo, na tumeomba hivi kuhusiana na pingamizi la kwanza. Kuhusiana na pingamizi la kwanza nimesema hivi, kwa sababu zote hizo nilizozitaja, ninaiomba tume ikubali hoja hii ya pingamizi na itumie mamlaka yake chini ya kanuni ya 39(8) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kufuta jina la mgombea John Pombe Joseph Magufuli kutoka kwenye orodha ya wagombea walioteuliwa. Na nimesema hayo hayo kwa pingamizi la pili, na nimesema maneno hayo hayo kwa pingamizi linalomhusu Profesa Lipumba. Kwa tutaenda mdogo mdogo, tutaelewana tu. Tutaelewana tu.